Naitwa Martha Alex, ni Miss Fitness Tanzania.
Watazamaji wote twendeni jukwani. Mbona mnapenda kukaa kwenye jua hivyo?
Okay, mnaonaje leo kuja kuonyesha mbele ya akina dada wenzenu au akina mama?
Ili jua mnamwachia MC na waandishi wa habari. Nendeni mkakae kule. Tumwandalia jukwaa kwa ajili hiyo.
Nimejisikia furaha sana kwa sababu hii ni nafasi ya kuonyesha kwamba ni jinsi gani wanawake tunaweza, alafu pia na kuwa inspire wale wote wanaofanya mazoezi wasione kwamba kwa nini unafanya mazoezi, waone kwamba kufanya mazoezi pia ni kazi kama kazi nyingine, ndio maana na sisi tupo hapa tunafanya hiyo kazi.
Asante sana. Sasa ngoma, tupate ngoma asili. Baada ya hapa ni kamba Chabijata, nataka nione kamba yenu. Bongo Movie nimeshawaona.
Kutunisha misuli kuna fursa gani? Labda pengine wengine hawajui.
Chabijata na nyie mje niwaone, shughuli ianze.
Fursa ipo, unapata kujulikana zaidi, unajipatia ajira, pia unapomsaidia mtu mwingine, kummotivate mtu, unapomuinspire kwamba mbona fulani yuko fit, kwa nini mimi siwezi kuwa hivyo?
Karibuni sana kikundi cha ngoma hiki.
Anaona ni njia zipi umetumia mpaka umefikia hapo, ndio maana anaanza sasa kufuata nyendo zako. Yeah.
Labda nini kifanyike ili sasa pengine kwenye shule za msingi na sekondari kuwa na watunisha misuli kama nyinyi?
Mimi ningeomba elimu itolewe zaidi, kwa sababu kwa mchezo huu kwa hapa Tanzania watu wengi hawajui kwamba watunisha misuli ni kina nani. Sana wanajua ni upande wa wanaume, lakini hawajui kwamba watunisha misuli ni kina nani. Sasa ifike hatua vyombo vya habari wajaribu, kuna vile vipindi vya wanamichezo wawaite wale wadada watunisha misuli, mfano kama mimi niende pale, watu wanapoona jambo linarudiwa kwenye ma TV kwenye nini, anapata ile kuelimishwa na kuelewa kwamba ndio kwamba kuna wafanya mazoezi na mazoezi ni ajira, ni kazi, ni afya. Yeah.
Majina naitwa Elizabeth Joseph, ni mshiriki Miss Fitness, mshindi namba 3 Tanzania 2019.
Elizabeth, vipi? Naona leo hadharani umeonyesha akina dada wenzenu.
Ya, ni safi na najisikia vizuri kwa sababu ninafanya kitu ninakipenda, na fitness ina faida nyingi katika binadamu. Sema watu wengi hawajui, na leo tumefanya hiki kitu ili kuonyesha na kuwaamsha ili watu wengine, wadada wengine wapate mwamko, ili hata kinapotokea kitu kama hichi wasione tu kwamba fitness ni upande wa wanaume peke yake, ila fitness inachukua hata kwa wanawake. Na wanawake tukiingia katika hii fitness ina fursa zaidi kuliko hata wanaume. Kwa hiyo nawaita wito wadada wajitolee, kwa sababu hii ni ajira kama ajira zingine, na unaweza ukasurvive kuishi maisha yako kupitia fitness, kwa sababu unapokuwa fitness wewe ni mwalimu kwanza, kiongozi, unaelimisha jamii na unafundisha. Mazoezi kwanza ni afya, yanasaidia katika binadamu. Baada ya daktari tunafata sisi mambo ya fitness. Utatoka hapo utakuta mtu anaenda kwa daktari, akitoka kwa daktari, daktari ana shida, naumwa mgongo, nafanya nini, na shida fulani, na kuja ataambiwa nenda kwa mwalimu wa gym. Anapoenda kwa mwalimu wa gym anafuata sisi. Kwa hiyo fitness si kwamba tumeonyesha tu misuli, tunaonyesha muonekano wetu kwamba tunakaa katika shape gani, tuna muonekano mzuri kama unavyotuona sisi hapa, wote tuna muonekano mzuri. Mdada yote akituangalia lazima aseme ah, natamani kuwa na shape kama ya yule. Ndio maana ya fitness. Tunaonyesha hapo, si kwamba tunatunisha kibabe tuonekane kama wanaume watu watuogope, hapana. Ila fitness ni kujijenga na kujitengenezea shape nzuri na muonekano, na pia tunaweka kama ajira. Kwa hiyo tunaomba serikali support huu mchezo na ufahamike. Ni mchezo ambao tunaweza kusema tunaweza kuwa viongozi wa michezo wengine yote, lakini ni mchezo ambao kwa sasa haufahamiki. Yaani watu wengi hawafahamu kabisa kuhusiana na fitness. Sana sana kinachojulikana ni football, utakuta netball, ukimuuliza mtu atakwambia football, netball. Lakini sisi ukienda kabisa katika kuangalia, sisi inabidi watupe kipaumbele zaidi kuliko hata yule mwingine. Sababu mimi footballer anaweza akanifuata mimi akaniambia naomba uni train, nataka kupata stamina. Bila mimi hawezi. Lakini japo mimi siwezi mpira, lakini kuna vitu ambavyo lazima mimi anifuate ili nimtrain. Kwa hiyo naomba dada wengi mjitokeze muingie kwenye fitness, kwa sababu fitness sio uhuni, fitness sio ubabe, kwa sababu tunaenda kwa nidhamu na tunajifunza vitu vingi, na ukiingia naamini hautojutia, kwa sababu ni faida yako, unanufaika kiafya yako, pia unanufaika kwa kipato. Kwa hiyo nawakaribisha sana sponsors na Mama Samia huko aliko atusikie.